Ran high as parents and students took turns to air their grievances as they pointed accusing fingers at Uasin Gishu County leadership over botched overseas scholarships. Now, efforts by leaders to calm down the parents bore no fruit as the parents demanded refunds, failure to which they would continue demonstrating and sabotaging the highly anticipated devolution conference to be hosted by Uasin Gishu County. Our reporter Elvis Kosgei has the latest developments on the botched scholarship program.
Young and old took to the podium as they maintained that they are no longer interested in the program and will only rest when their refunds are effected.
The money of 57 million is within the transactions of gentlemen. Personal withdrawal checks. Mesha, Lele, Rono. These guys could do transactions 3 times in a day. Mwingine angeanza asubuhi, mwingine akuje saa 6, mwingine close jioni.
Unaongea umenunuliwa. I was not paid. To the public, I'm not paid. The only thing I need is money. It is the money our parents paid is what we are running after. Ni pesa tu tunataka. But just come and fight me. I'm dead already. Nishakufa ndani. It's only the face that I have.
Gharimu jasho mingi. Niliuza shamba, niliuza ng'ombe, niliuza kuku, mpaka kila kitu ndio nichange ifike hiyo 650,000. Kama ni pesa kidogo kwa mwingine, kwangu iligharimu kila kitu ambacho nilikuwa nacho.
The affected parents said the leaders needed to refund their parents their money, failure to which they will continue demonstrating and sabotaging the highly anticipated devolution conference.
Baadhi ya wale wazazi walikuwa wanatoa matusi kwetu, kumbe hawa ni baadhi ya wazazi watoto wao walilipiwa. Na ndio maana mimi niliambia gavana tuite watu, because mimi nataka kuonana na watu niwaulize, wewe wakati unakaa nyumbani na ulienda kwa ofisi ukacommit, na huko nje hausemi nililipiwa mtoto yangu, kwa nini unazunguka kusema hawa wamechukua pesa yetu, na wewe unajua mtoto wako alilipiwa, ulienda kwa ofisi ya ucommit?
Is you have stated very clearly that what you need is refund. That is what you have said. But I'm saying, with the truth here, we cannot refund anything here. That is the truth. Hata kama ni kufanya nini, labda siku ya miujiza ifanyike, lakini saa hizi ukweli wazazi, sisi mtuachilie information, sisi twende tukae chini, sisi watu wa kuishi mbali tunaishi pamoja na nyinyi, na tutaongea na tutapanga.
I'm going to tell you the truth. You are very mean with the truth. You keep lying, you smile at us with a very smooth tongue and very soft face that looks like it is very innocent, but you keep on lying and lying.
Against 66 students, 157 million inatumwa tu to one agency. Na ijaandikwa hii ni pesa ya mtu fulani na fulani fulani. So when you come in as leaders kutuambia kuna wazazi walilipiwa watoto wao, that is a lie. Because pesa 157 million ilitumwa bulk. So pesa ni ya nani ilitumwa? Mnajaribu kutafuta mbinu kidogo kidogo, kutafuta kurokota pesa kidogo kidogo ndio kureduce ile pesa mnadaiwa. Number 2, amejaongea mambo ya security yetu. We've worked with the police for a long, long time. Hatuna hii mambo ya harassment ya county.
They claimed that the leaders were using lies to cover up their dirty games that had taken place in the handling of parents' money.
Hatutaki profit, mtupatie tu pesa zetu.
Pesa personal account inatolewaje? Nikiuliza.
I'm a single parent. Niliuza shamba mbili. Nasikia uchungu. Why?
We are asking back our money. And the bottom line is refund.
You will have your time to respond.
No, I will not allow you to go further.
So,
Nataka tusikizane. Na sijakataa, si amesema. Lakini kuna mahali nimesema hapa wazazi hawakulipa fees.
yes.
Sasa hii unasema nimesema hawakulipa ni gani?
The parents called for honesty from the leaders. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
Moving